Ai, ni nini inatokea hiyo sasa eh?
2025 kuanzia mwezi wa 4, wanaume nguvu za kiume zitapotea ghafla. Mwaka 2025 kuanzia mwezi wa 4, asilimia kubwa ya wanaume nguvu za kiume zitakuwa zinapotea ghafla, na ndoa nyingi sana zitaingia kwenye shida. Wanawake watatoka kwenye ndoa zao kwenda kutafuta wanaume wengine, lakini atampata yule mwanaume mpya, na yeye baada ya kuwa naye, baada ya muda mfupi, naye nguvu za kiume zitakuwa zimekata. Ataenda kwa mwingine, naye atamkuta nguvu za kiume hana. Ataenda kwa mwingine, naye atamkuta nguvu za kiume hana. Ni mwaka ambao wanawake watakuwa wanawayawaya. Ukimuona mwaka 2025 mumeo hana nguvu za kiume,
Guys, umesikia hiyo story eh? Yaani nimekuwa mrando zangu hapa kule hapa kule kwa the world of internet. Nikapata na hiyo video hiyo pastor. So pastor anadai kuanzia mwezi wa 4. Mwezi wa ngapi? Wa 4 2025. Wanaume wote mashini zina zima. Na ikanipelekea nianze kufanya utafiti. Ikanipelekea nirudi back in the days of 18s, 19s na 2000. Vitu zilihappen ama hawa manabii au mapasta wanajitanga watu wa kutabiri. Kama washaitabiri kitu ikatokea. Guys, mnakumbuka ile story ya pastor fulani alikuwa anaitwa Maya. Sijui alikuwa pastor, alikuwa scientist, nini mwanasayansi. Maya ilikuwa 2012. 2012 alikuwa ametangazanga on December tarehe 21 is the end of calendar. Sijui kama mnakumbuka hiyo story. Na watu waliuzanga vitu zao, watu wengine wakajichimbianga hadi makaburi, wengine wakajibaianga majeneza, wengine wakauza everything wakisema the end of the world imetangazwa, kalenda inaisha tarehe what? 21. Lakini haikutokea, haikutokea na haikuhappen. Eh? I know most of you mnakumbuka hiyo story. Kuna mwingine anaitwanga William Miller. Huyo alikuwa 1830. Alitangazanga the world inaisha 1843. Na hapo ndo alikuwa anasema the second coming of Jesus. Yesu alikuwa anasuppose kukuja 1843. Na akakuwa na wafuasi over 100,000 plus wenye walikuwa wamemwamini na wakafuata vitu alisema mpaka wakapanda mlima mahali location alikuwa amwambia Yesu anakuja kutua hapo. Huyo alikuwa anaitwa William Miller 1830. Kuna mwingine anaitwa Trueway. Huyu Trueway alitangazanga dunia inaisha on March tarehe 25, 1988. Na huyu Trueway alitangaza akasema ati Mungu mwenyewe, sasa yeye hakusema Yesu, yeye alisema Mungu mwenyewe ataonekana kwa US television. Hiyo 1988. Na akasema kuna mvua kubwa inaenda kukuja. Na hiyo mvua ndio itaosha watu wote, nini kama ile story za Nuhu. Huyu jamaa alipelekea watu wakaje, wafuasi wake wenye walikuwa maelfu na maelfu kwa dunia, wakaanza kujenga masafina, wengine wakanunua mabot, wengine wakapanda huko kwa mamlima zenye zilikuwa zimeachwa, wakajenga manyumba huko juu, ikiaminika jamaa amesema Mungu mwenyewe anakuja, lakini haikutendeka. Ndio nakuleta kwa huyu msee anatuambia hapa sijui wanaume nini mwezi wa 4. Kuna mwingine anaita Joanna Scott. Huyu alikuwa demu, alikuwa mama. Joanna Scott naye alikuwa 1799. Alipredictingi dunia inaisha 1800. Yeye alikuwa anafanya uinjilisti to pastor nini nini 1799 na akapredict dunia inaisha 1800. Alikuwa a virgin na alikuwa ameamini ya kwamba yeye ndo kwanza alianzanga na ile story ya anatabiri mmea, anatabiri tuseme kiangazi inakuja kwa mtaa na ina happen. Unaona? Akakuja akaanza kutabiri nini ingine, mambo ya kiangazi na ina happen. So watu wakamwamini sana, watu wakambelieve sana mambo alikuwa anasema. So wakati alitangaza akasema the end of world is coming on 1800, hapo sasa ndo Kila mtu akaanza kumwamini na akajua dunia inaisha, na akasema yeye ndo anaenda kuzaa Yesu because alikuwa a virgin. Unaona? Akaamini kwamba yeye ndo anaenda kufanya nini? Kuzaa Yesu in 1813. So alikuwa anasema dunia inaenda kuanza kuisha, lakini in 1813 ndo alisuppose yeye azae Yesu. But amazing thing ni kwamba yeye alikufa akiwa a virgin on the age of 67. Hakuna kitu ili happen. Na hii kitu alitangazanga akiwa 30, so aliishi another 30 something years. Watu wakingoja hii story alisema Yesu anaisha. Kuna mwingine alikuwa anaitwa Prophet Hen. Huyu ndo alikuwa mfani zaidi. Prophet Hen of Leeds. Leeds, hiyo kainji kanaitwa Leeds. Huyu nabii alikuwa anatoka huko 1806. So huyu prophet naye of Hen ndo alikuwa mdramatic. Huyu prophet nasikia alikuwa anafanya hivi. Alikuwa anachukua mayai ya kuku. Alikuwa na kikuku fulani, that's why anaitwa hen. Alikuwa na kikuku fulani hivi ya madoadoa smart imenona. So mse alikuwa anachukua mayai ya kuku, anaandika vitu ita happen, unaona? Alafu ana force. So si ameambia watu kesho mkuje tuseme saa 3. Kuna kitu huyu mjumbe Mungu anaongea. Sasa yeye alikuwa anaashirianga kuku ni kama ni God mwenye anatuma message. Sasa God kwa kuku anatuma message kupitia kwa mayai. So huyu jamaa alikuwa mfani hivi kwa sababu alikuwa anafanya vitu zingine zinachekesha. Alikuwa ana announce watu mkuje kesho saa 3 kuna ujumbe God anapitisha. So watu wanakuja, kumbe jamaa before akuje ana make sure wanakuja anawafungia kwa gate. Unaona? Wanakaa hapo. Alafu anaenda anachukua kuku, anaandika mayai na pen na anairudisha ndani ya kuku. Unaniget? Anarudisha hiyo mayai ndani ya kuku. As we know, hiyo kuku itachukua a minute alafu itoe hiyo mayai. Itakaa naye ati ikae sana kwa sababu ni kitu imewekwa, so itajaribu kuforce itoke. Sasa hiyo kitu inatoka, watu wakiangalia hivi wanasema we, God ametumana. Kuku inatega mayai iko na pen. So akakuwa anaandika story, oh sijui nini sijui nini.
But in 1992 huyu Prophet Hen gava ilijuanga anadanganya dunia, mambo yake ni ya uongo na akahukumiwa kinyongo. Huyu Hen alihukumiwa kinyongo kwa kudanganya watu kwa dunia na mizoga yake ikakuliwa.
Ndio turudi kwa hiyo story ya huyu msee. Huyu msee nimemuona nani? Mike Sonko ndo alimpost jana. Ni pastor ana trend sana. Huyu pastor anasema kuanzia mwezi wa 4 nguvu za kiume za wanaume wote kwa dunia zitaisha mara moja. Na sijui kama mbona wakumuuliza akiwa hapo kama paka yeye itaisha. Na explain mtu atafanya aje isiishe. Ama atafanya aje ikishaisha na itaisha for period gani. Anyway, tumekaribia, tuko mwezi wa ngapi sahi? Wa 3. Tuko na mwezi nusu. Tuone hizo dalili. Lakini kama wewe ni muoga sana unaweza anza kujipanga, nunua mikombero weke, nunua nini ingine, manini, nunua njugu, weke, ama uzikule zaidi, mkule, tukule, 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 wanaume tukule hizi vitu. Ndo tuone kama in case iki happen tukue in a safe place. Kwa sababu unajua maybe tutakuja tu, ama hizi ni stories za AI. Sasa siku hizi mtu anaunda AI mpaka kwa koo yake. Ana imagine vitu, ana create something zenye zi exist. Maybe siku hizi kuna story pia ya AI, AI statement. Though tunaweza assume hivi one day na kitu ikuje kumbe tumelenga na ifanyike. Lakini si ati mimi naamini, mimi nimewaletea tu hapa update. Anyway guys, ninawakumbusha tena manzee, mnisaidie sana tufikishe ile target nawaambia ya kukuwa the most like video of the year hapa YouTube. So ningependa tu nikuambie kama umewatch video mpaka hapa na uje like, achilia like saa hii saa hii venye nasema hivyo. Piga like hapo hivyo na nitafurahia sana. Alafu usikose kuweka comment yako hapo, maoni yako ni gani pale kwa comment section. Na kama wewe ni new subscriber, Welcome to the home of the best, Biggy TV. Make sure umesubscribe hapo hivyo na uachilie like, ucomment na pia ukipenda unaweza share our video na nitafurahia tu sana. Asanteni sana guys, na niliwaambia ukikosa kitu ya kucomment uniambie, I'm watching you from this place na nitaenjoy sana. Anyway guys, in the meantime, goodbye.